Atutie nguvu, tufarijiane, na nafikiri tupoteze muda mwingi zaidi kwenye ibada ili tuweze kupata uelewa na kujua Mungu anatupa ujumbe gani. Nafikiri sisi tuliobaki tuna kazi kubwa zaidi ya kujipanga. Huo ndio ujumbe wangu mkubwa. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitoa ujumbe salamu za rambirambi juzi ajali ilipotokea, na amesikitishwa sana na tukio hili. Watu 15 si kitu kidogo. Hakuna msiba unazoeleka, lakini kufiwa na watu 15 kwa wakati mmoja, sidhani kama kuna akili ya kibinadamu inaweza kuelezea vizuri sana swala hili. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe subira ili tuweze kuvuka. Wanafamilia, poleni sana, poleni sana. Najua machungu mlionayo, lakini yameshatokea. Tumuombe Mungu awasimamie ili muweze kuvuka, tuendelee na maisha, lakini kubwa tujikite kwenye ibada na kumshukuru Mungu na kuwaombea marehemu wetu, basi wafike mbinguni kwa salama, na kule watakapokuwa na sisi watuombee, safari zetu zisiwe za mateso. Huu ndio nafikiri ndio ujumbe mkubwa kwa hiki kilichotokea, lakini yameelezwa mengi. Hawa walikuwa wenzetu, kila mtu anaweza kuelezea alivyoguswa na marehemu hawa, lakini kwa ujumla wake ni watu ambao walikuwa sehemu ya jamii yetu na kwa namna fulani walikuwa na mchango kwenye jamii zetu. Kwa utamaduni huu wetu tuendeleze kushikamana, tushikamane na hizi familia zilizoondokewa na wapenzi wao wa karibu, lakini na jamii nzima tuendelee kushikamana, kwa sababu huu ndio Utanzania. Amerudia tena leo hii akanielekeza akasema toa salamu, nilitoa juzi, lakini wakati anatoa salamu zile wengi walidhani ajali ile ni ya watu wa Singida. Mpaka baada ya muda ndio watu wengi tukaja kuelewa kwamba tumeguswa watu wa Mwanza, wale walikuwa safarini tu pale Singida. Kwa wale wenzetu, mwenzetu anayepelekwa Kagera tayari kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, gari iko tayari, utaratibu kukamilika, safari itaanza. Ndugu alifika pale ofisini. Yule anayepelekwa Magu tayari, najua jiji la Mwanza wameshatayarisha usafiri kwa ajili ya kumpeleka Magu kumhifadhi. Kwa hiyo wote tushikamane, ni kipindi kigumu, hakina maneno mazuri ya kusema anaweza kumaliza mtu majonzi haya. Wote tumeguswa, basi tuwe na subira, tumtegemee zaidi Mungu ili tuweze kuvuka kwenye kipindi hiki. Poleni sana sana familia mlio karibu, poleni sana jamii hii, na sisi tuahidi kwamba tuko pamoja mpaka tukamilishe taratibu zote.
Ilipangwa itokee hivi, na mimi ninaamini kama wenzangu walivyosema na viongozi wa dini, faraja kubwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuilinda imani tulionayo, tukiamini kila jambo na wakati wake. Wenzetu wametangulia, na sisi tuliobaki tuendelee kumuomba na kuswali. Ni lini na wakati wa kwetu hatutaujua na namna ambavyo tutaondoka. Kwa niwatie moyo ndugu waombolezaji na familia kwamba safari ya wenzetu imekamilika, safari ya kwetu inafuatia. Siku wala saa na namna tutakavyoondoka hatujui. Tuendelee kumuishiria Mwenyezi Mungu huku tukiomba na kusali tukiamini kuwa na mwisho mwema. Bwana wabariki sana. Asalamu alaikum, asanteni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.